Tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Hii hapa moja ya picha bora zaidi inakwenda kwa jina la King Affection. Na hii sasa mitamboni sauti ya mgojisoni mwenyewe ni Baba Baba Kitasa kutoka GC Production, jumba la burudani pale. Ukiniita the chosen one, Mr. As usual, kama kawa kama dawa kama kawaizo. Leo niko na picha moja ambayo ni special zaidi. Hii hapa picha tayari ipo ambayo imetafsiriwa complete ikiwa na episode 50 tu kwa mtonyo wa shilingi 1000 unaipata kwa WhatsApp. Chap kwa haraka, hii ni advertise tu, lakini kwamba hii picha tutaendelea nayo. Kwa natoka moja ikiwa complete. Cha msingi ongozana na sisi tulipate burudani bomba zaidi. Hii hapa ni kwa jina la King's Affection. Wasema sio zungumza kwamba kuna mapacha wawili ambao walizaliwa, mmoja akiwa wa kike na mmoja akiwa wa kiume. Lakini kutokana na sheria za kiprinsi kipindi hicho, haikutakiwa mtoto wa kike aweze kuzaliwa katika utawala wa kifalme. Hivyo itakiwa mtoto wa kike aweze kuuawa ili mtoto wa kiume aweze kusalia, kwa sababu ndo mabaki na chembechembe za kuja kulisi ufalme kwa baadaye. Lakini sasa shida ni kwamba ilikuja kutokea kipindi ambapo mapacha hao waliweza kukutana katika makuzi yao ya umri wa miaka kadhaa kama 10, 11 hivi, na akakuta wanatengeneza kitu ambacho kina muunganiko mkubwa sana, na hata hivyo iliweza kumshtua mpaka mamao juu ya kile ambacho kiliweza kuwaunganisha. Hii hapa inakwenda kwa jina la Kings of Action na Baba la Baba tunaipiga kizazi zaidi. Lakini kwa 0686414059 hapo tazidi kukonka kuendelea kuichapa imambo ikiwa sawa zaidi. Wasema shida itokea pale ambapo pacha ambaye alitunzwa kwa ajili ya kuja kwa prinsi alitengeneza nafasi ya kumwingiza pacha wake katika nafasi ya ufalme ili apate nafasi ya kuweza kutoka katika jumba la kifalme. Yaani pacha wa kiume alitoka na akasalia pacha wa kike katika jumba la kifalme. Lakini kwa bahati mbaya yule pacha ambaye aliweza kutoka katika jumba la kifalme alikutana na kizaazaa zaidi ambaye ni pacha wa kiume. Sasa je, bwana mdogo ambaye kwa sasa ni wa kike na yuko ndani ya jumba la ufalme atawezaje kuyamudu maisha au kuongoza kitengo cha kifalme? Hii hapa ni King Affection tu. Hebu tuende kuchambulia jaramba hili hapa kitaalamu zaidi. Hii hapa sound ya Mgojosoni. Ita babao. Taki au. Hebu tuanzie hapa. Okay, hebu tuanzie hapa. Wasi walikuwa ni majira fulani usiku zaidi. Malkia aliweza kujifungua watoto wawili, mtoto mmoja akiwa ni wa kiume na mtoto mwingine akiwa ni wa kike. Lakini sasa shida ni utamaduni, yaani hakuna nafasi katika ufalme huu wa kutengeneza nafasi ya kwamba malkia anaweza akajifungua mtoto wa kike. Kwa mtoto wa kiume ndio alikuwa anahitajika zaidi. Tofauti na hapo mambo yalikuwa yako tofauti zaidi. Lakini sasa babake nayo malkia ambaye alikuwa na nafasi kidogo katika ufalme aliweza kumwamuru bwana mdogo akashuhudie mziki ule. Lakini sasa prince aliweza kufika akamwambia, hebu nipe muktadha wa kile ambacho kimetokea. Anasema tumefanikiwa kupata mtoto wa kiume, lakini sasa shida amepatikana na wa kike, yaani wamezaliwa mapacha, identical twins. Anasema ni muda mmoja, wakati mmoja na siku moja, hivyo tengeneze nafasi ya kumlinda mtoto wetu. Ina maana huna chaguo lolote la kuweza kufanya tofauti na hicho ambacho nakifikiria. Wadau wanasema acha sheria zizungumze, lakini mdau unaambia kuna Black Ninja ambao wanaingia katika ile eneo kwa ajili ya kuja kusafisha mambo. Siku hiyo wafanyakazi wote ambao walikuwa zamu ni kwamba walikuwa wana bahati, ilikuwa ni balaa na kizaazaa zaidi. Watu wanahitaji kumwangamiza kila mtu katika ile eneo kwa ajili ya kutunza siri ya kile ambacho kimetokea hapa. Hata wale miongoni mwa viongozi ambao walikuwa wanambamba katika mazingira haya waliweza kukutana na panga kutoka kwa baba, baba mzazi, baba mlezi. Wasema huyo ni babake na Queen. Aliweza kuoa mpaka baadhi ya viongozi tu ili kuweza kutunza siri isije kaja ikajulikana ya kwamba Malkia amejifungua watoto wawili alafu mmoja ni wa kike. Hivyo hapa anatakiwa asalia wa kiume tu na yule wa kike anatakiwa apoteze moto. Aambie he, vipi kuhusu huyo mtoto wa kike? Asema tayari aisha kata moto muda sana. Pindi alipozaliwa aliweza kupoteza maisha. Basi mtu huyo alienda kwa kike kuamini ya kwamba huyo mtoto ambaye anasemekana wa kike kama amepoteza maisha. Watu kuna kitu ambacho alimfanya mtoto huyo asiweze kutoa pumzi, na baada ya ukaguzi tu waliamini kila kitu kiko sawa, hakuna kitu ambacho kimeharibika. Lakini mjuba alishtuka kidogo, aliona kama kuna ishara ya mkono kucheza. Haya neno aliona haina maana zaidi. Basi baadaye mama alihitaji kumcheki mtoto wake kama atakuwa sawa.
Waasiwa kwa bahati ambayo ilikuwa njema, mtoto yule alikuwa hajaweza kupoteza maisha. Lakini mzee asema kisha unachoma miili yote ambayo imeweza kuangamizwa katika hili jumba na hakuna mtu ambaye anatakiwa ajue siri. Lakini sasa kuna bodyguard mmoja ambaye amevalia mavazi mekundu, anapita kwa siri moja kubwa sana. Na hapa anakutana na mwanamama ambaye ametoka kujifungua, kisha anakabidhiwa mtoto mdogo ambaye ni wa kike ambaye hatakiwi kwa sasa. Bodyguard huyo anamtoa mtoto katika jumba hili kwenda kumweka mbali sana na ufalme ili aweze kusurvive katika maisha yake. Lakini miaka 10 baadaye wanasema kulikuwa na uchaguzi wa wale makoti ready, yaani wafanyakazi ambao wanahitaji kufanya kazi katika jumba la kifalme. Ilikuwa ni siku ya usaili. Lakini pia tunamuona kuna binti mmoja na alama ya kovu katika shingo lake, naye alikuwepo katika ule usajili. Lakini tukitoka kule tunakuja upande wa pili, huku ni kwa prince. Sasa mzee anafurahi sana kuona bwana mdogo yuko fiti sana, na anaamini ampata mjukuu ambaye yuko sahihi zaidi na atakayeweza kuja kuongoza ufalme katika maisha ya baadaye. Basi kalikuwa kanaendelea tu kamchezo kakuchokeza kakucheza hicho cha ndimu anaita kinienga huku kwetu. Hatimaye aliweza kushinda. Mzee alifurahi sana kuona mjukuu wake yuko fiti zaidi. Lakini binti ukimwangalia vizuri ni kama copyright yale ambayo tulimwona kule. Basi aliweza kupita katika mchujo binti yule, hatujapata habari yake zaidi, lakini ana mfanano sana na ule mwanaume ambaye ni kama prince katika jumba la kifalme. Akiwa anafanya kazi zake, wenzake waambia tafadhali tungeondoka kwa sababu muda hauturuhusu. Anasema nisubirini japo niweze kutoa hili vazi hapa, siwezi kuliacha kwa wakati huu. Basi katika kung'ang'ania aliweza kujikuta amedondoka tu chini kwa bahati mbaya, lakini pia kuna mpira ambao ulikuja mbele yake. Sasa uchali ambaye anaishi siku zote na yule kijana ambaye ni wa kifalme, baada ya kumwona huyu bibie alipata moto, alibaa zaidi. Ashangaa, mbona sielewi hapa, mbona mchezo uko kama kopi, yaani hakuna utofauti kabisa kati ya huyu na yule ambaye anamtumikia kama prince wa baadaye. Chibonge shangaa sana na mdoo anaambia ndo chalia anakuja sasa. Akutana wanakuambia face to face, macho to macho, baba na baba, kila mtu anamtazama mwenzake. Sasa bwana mdogo ndo anachanganyikiwa zaidi, maana anaona watu hao ni complete wanafanana. Lakini pia bwana mdogo alianza kumpa taarifa mamake ya kwamba nimekutana na mtu ambaye anafanana na mimi kila kitu, lakini kuthibitisha hilo, hasa huyo ambaye ni kama mfanyakazi wangu anakili hicho kitu. Basi ilimshtua sana mwanamama, sababu ni zaidi ya miaka 10 imepita. Aliweza kumwamuru tu binti ambaye ni kama mfanyakazi wake ya kwamba lazima awe makini sana na anahitaji kutengeneza nafasi ya kumuona mtu huyo, kwani kuna kitu ambacho anahisi hakijakaa sawa zaidi. Anasema lazima atakuwa ni mtoto wangu huyo. Basi upande wa pili katika jumba la kifalme huko, bwana mdogo alipata bahati ya kuweza kuongea na mshua wake kidogo, lakini pia alikuwa na mwalimu wake ambaye anamfundisha bwana mdogo mambo mengi sana ambayo yanahusiana na siasa. Lakini wakiwa wanapiga stori hapa, ghafla kinaingia kikosi kutoka Ikulu, makao makuu. Wanasema leo yu Paris. Wanasema mtu huyo anatakiwa achukuliwe kwa sababu anaonekana yuko na mission moja kubwa sana ya kuja kuharibu ufalme kwa baadaye. Ilimghadhabisha sana prince kwa wakati huo. Alihitaji kwenda kuongea na babake juu ya kile ambacho kimetokea. Lakini baada ya kufika huku, alimwomba sana babake. Anasema mjukuu wako ndo mtu pekee ambaye namwamini yule, na ni mtu ambaye anamfundisha katika njia njema juu ya mambo ya ufalme. Lakini sasa unaambia baba mkwe ni mtu ambaye alikuwa na nguvu sana, yaani kama mfalme alikuwa pambo tu. Lakini Charlie baada ya kusikia ticha yake ameweza kukamatwa, alikuwa anajitahidi kutafuta nafasi ya kuweza kumuona tu. Lakini sasa hata hivyo wale Royal Guard waliweza kumtoa bwana mdogo. Ndipo bwana mdogo akaja na idea ya kwamba achukue nafasi ya yule mtu ambaye anafanana naye wa jinsia ya kike, sasa waweze kufanya mbadilishano ili apate nafasi ya kuweza kutoka katika jumba la kifalme kwenda kumuona ticha wake. Lakini pia aliweza kumwambia Chibonge, wanatakiwa mpatie mavazi yangu ili niweze kuthibitisha juu ya kile ambacho kinatembea katika fikra za akili yangu. Basi Charlie alienda kuvaa mavazi ambayo kiukweli alimshtua sana bwana mdogo. Au ukisikia kukopi na kupesti ilikuwa mambo ya pa. Unaambia ni mtu mbili ndani ya traki moja. Hawa wanaitwaga identical twins, mapacha ambao wanakuwa wametoka katika mfanano wa hali ya juu. Basi unaambia Prince alivaa mavazi ya kijakazi Na hapa alikuwa anahitaji kutoka katika jumba la kifalme, akijifanya ni mfanyakazi tu ambaye anafanya kazi katika jumba la kifalme, lakini yote ilikuwa ni plani tu ya kuhitaji kutengeneza nafasi ya kwenda kumwona mwalimu wake ambaye kwa sasa amekamatwa. Basi baada ya kutoka, waambiwa chali wa kike sasa aliweza kuachiwa lile jengo zima ili aweze kuzuga kubuy time watu wasije wakashtukia mchongo zaidi. Lakini sasa shida ni kwamba sheria za hapa hazijui na utaratibu hapa kwake utakuwa tofauti kidogo. Basi ilikuwa ni muda wa kuletewa diko. Naambiwa letewa diko ambalo hajawahi kuliona chali huyo. Kwa heshima sana aliweza kuletewa msosi. Akimwangalia Chibonge anamwona mbona kama ana njaa huyo. Anambia Chibonge mate ya kutosha. Anambia hebu njoo basi nawe uweze kula tu. Chibonge anavunga mvungo, akapewa aonje mzigo, kaona mbona mambo iko sawa. Basi leo anauchapa. Aliambiwa ni Prince fake hapo. Lakini sasa upande wa pili kwa bwana mdogo atengeneza nafasi ya kuja kumuona mwalimu wake, kwa sababu kwa sasa amesikia mwalimu wake sio muda atakwenda kuuawa kutokana na kile ambacho amekifanya kionekana kama uwaini. Lakini sasa mama alikuwa anazidi kuambaambaa katika maeneo haya akitamani kumuona binti yule mara kwa mara, lakini asijue ya kwamba hiki ambacho anakitengeneza ni kitu hatari zaidi. Akiwa hapo naambia mzee baba, yani babake mzazi, alifika katika ile eneo. Anasema mbona umefanya kitu cha kijinga zaidi? Ina maana ulifanyaga utofauti pale pindi ambapo nilikwambia uhakikishe unamaliza kila kitu. Umesahau nini juu ya oda ambayo ilikuwa inatoka katika eneo la kifalme? Haikutakiwa kuwe na mapacha katika jumba la kifalme. Sasa kwa hicho ambacho umekifanya, sitakuwa na nafasi ya kuweza kusamehe kwa wakati huu. Natakwenda kummaliza mtu huyo ambaye ana ufanano zaidi. Lakini sasa upande wa pili kwa Mnyabumbu anamtafuta binti ambaye anafahamika kwa jina la Dami, akiwa ni miongoni mwa wafanyakazi ambao wanapatikana katika jumba la kifalme ili aweze kummaliza. Lakini shida ni kwamba mchezo umechenji, ngoma limechenji baba. Waambie huyo ambaye ametoka nje kama Dami, yani kama kijakazi ni prince, na aliachwa ndani ule ndo Dami. Sasa Zekila ya juu hilo ameshaambiwa ametoka nje, kwa anakuja kummaliza tu. Lakini pia bwana mdogo alikuja kushuhudia juu ya kile ambacho kinatokea kwa ticha wake, ikiwa kama ni kosa ambalo amefanya. Wanasema Traitor Kang lazima adhibiwe kwa uhalifu aliofanya. Kuna bodyguard yule wa miaka mingi sana ambaye alimwokoaga yule binti, naye alikuwa katika ile eneo. Sasa B aliweza kujichanganya katika umati wa watu, hivyo hakuweza kuonekana vyema. Lakini huyu jamaa aliweza kumuona binti huyu ambaye anafahamika kwa jina la Dami. Ilimshtua kidogo, ni kama kuna muunganiko wa kitu anakumbuka hapa zaidi. Akajua mtu huyu atakuwa kwenye hatari zaidi. Huyu binti anafahamika kwa jina la Dami, wao wanavozani, lakini kumbe huyu ndo Prince. Basi aliweza kumchukua bibie na kuhitaji kumsaidia tu, akijua ni yule wa kike mfanyakazi. Anaambia, nani aliyekupa oda ya kumtafuta mimi au ni babangu? Basi mjomba ndo alishtuka agundua kumbe yuko na Prince hapa. Alafu Mnyabumbu anarusha hizo mishale ili aweze kummaliza, akiamini huyu ni kijakazi yule binti ambaye anafahamika kwa jina la Dami, pasipo kutambua ndo Prince. Anahitaji kukimbia, lakini Mnyabumbu ni kwamba anacheza nao kitaalamu zaidi, kwa wanahitaji kutoka. Anasema yule aliyoko kule ni Dami na mimi ni Prince. Sasa kwa nini unahitaji kumwangamiza Dami? Anasema kwa wakati huu sina muda sahihi wa kuweza kukujibu chochote, ila anahitaji kusaidia maisha yako. Sasa bibi baada ya kuchoropoka na farasi, Nyabumbu akahitaji acheze na uchalie ambaye amekuja kummaliza. Lakini sasa unaambia huyu mzee ananuka kiwango. Alianza kumchezesha, akamtriki kidogo ili aweze kuokoa muda. Hatimaye akamzima huyu mwamba na kumtuliza kidogo hapo pembeni kwenye kijumba fulani hivi ili mambo yazidi kwenda sawa. Akachukua farasi akaanza kumfuata bibi Tara bintibu akiwa anahitaji kwenda kutimiza hatima ya kumuua binti huyu, akizania ni Dami, lakini huyu ni Prince. Sasa mwanaume hana hiyo habari, aambia mimi ni Prince na sio ambao unanisikilia. Lakini mwamba alikuwa na muda wa kusikiliza moja wala mbili, yeye alikuwa anahitaji kuifanya kazi yake kiusahihi zaidi. Waambia aliuvuta huo mshale moja kwa zote ukaingia katika eneo la kifua cha mwili wa Prince, akiamini kuwa ni Dami. Lakini sasa upande wa pili kwa bwana mdogo ambaye ameachwa huku, yani Dami mwenyewe kijakazi, alipata mshtuko kidogo, akawa ametoka nje anakimbia kimbia huku na huku, ni kama kuna ishara hivi anaipata ya mvuto wa kitu fulani. Basi aliweza kujificha akiwa anacheza mchezo na kibonge, anakimbia katika jumba hili. Lakini sasa kwa bahati mbaya kuna kete ambazo alikuwa anazichezea ziliweza kudondoka.
Moja akaipata na moja ikasogea mbele zaidi. Baada ya kuokota ile ya kwanza, kuna hatua zilikuwa zinasikika. Ni za nani? Wakwambia ni mzee mzima, yaani ni babu yake huyu, na huyu ni mjukuu. Sasa shida huyu ni wa kike, sio yule wa kiume. Atawezaje kuificha hii hapa siri? Hiyo hapo ni katika episode ya kwanza kabisa ya mzigo bomba sana wapa, ambao unakwenda kwa jina la King's Affection na The Chosen One by the name kutoka GC Production kitengo pale, ndio tunazidi kusababisha mambo zinazidi kuwa sawa zaidi. Lakini kwa 0686414059 popote pale nje ndani na Tanzania no, utaipata kazi ikiwa safi zaidi. Hii hapa sound yao, sound ya Mgojosoni. Aha. At call a day. Here you go. Kamsamida. Hatimaye tena tuwazidi kusonga na picha bomba zaidi. Hii hapa ni King of Action, sound ya Fal DJ kutoka GC Production kitengo Baba la Baba ndo nakuletea burudani bomba sana hapa. Lakini pia kumbuka ni baada ya kutamba sana na episode ya kwanza, lakini sasa tuko na episode ya pili, moja ya picha bora sana kutoka pale mjini Seoul, Korea, lakini pia ikiwa katika mikono ya Mgojosoni. Hii hapa sound yao, sound ya babao, sound ya Falo DJ. Leo tuzidi kusonga na muktadha wa picha moja bora zaidi, story ikiwa safi zaidi. Hii hapa tuunganishe pale ambapo tulishia katika episode safi iliyopita. Basi mama aliweza kuletea mwili tu na akajua tayari kwa sasa kila kitu kimeenda vibaya zaidi. Lakini sasa pindi ambapo alikagua mwili huu, agundua aliyekufa ni mtoto wake wa kiume na sio yule wa kike, kwa sababu kuna alama ya kovu ambayo ilikuwepo katika shingo ya mtoto yule wa kike. Hii ilimfanya agundue kwa sasa wameshaweza kumpoteza prinsi, hivyo ni kizaazaa katika jumba la kifalme. Sasa nini ambacho tufanya kuweza kuziba nafasi? Lakini sasa upande wa pili kwa mzee mzima babu analumbana sana na mjukuu wake huko, akijua ni yule wa kiume. Anasema nini ambacho unafanya na lini nimeanza kuvutiwa na michezo hii? Anasema nilikuwa nahitaji kupata muda wa kuweza kujirefresh tu, kujiweka sawa, kuenjoy. Kwani nini ambacho kimetokea kwa upande huo mzee? Mzee amwangalia sana huyu, anaambia ni michezo ambayo ulikuwa hujawahi kupenda mwanzo. Lakini sasa anafika Zekila kuja kuleta ripoti maalum. Anasema kila kitu nimeshasafisha kimekaa sawa zaidi. Kwa hiyo juu ya yule mtu tayari biashara imeweza kuisha. Basi mzee anaamini kila kitu kimekaa sawa. Anasema basi na kuamuru uweze kurejea katika kota, sehemu ambayo anaishi bwana mdogo tu. Kabla hajaondoka aliweza kumwita akamwambia, umesahau hii, nafikiri ni kitu muhimu sana kwa upande wako. Kwa mzee anajua mchezo umeisha. Chibonge anafika sasa kuja kumuuliza bibie juu ya kile ambacho kimetokea, lakini kwa siri moja kubwa sana. Anasema kwa wakati huu kutakiwa katika ile eneo, alafu mzee anaondoka kimang'oto namna hiyo. Hatujui mzee anaelekea wapi, lakini kwa sasa anaondoka kwa staili kama hiyo. Lakini sasa upande wa pili kuna kijana ambaye alikuwa na makubaliano na bibie ambaye anafanya jumba katika kazi la kifalme waweze kukutana katika eneo moja, ikiwa ni kumbukumbu nzuri sana ya maisha yao. Walikuwa na muunganiko kidogo hapo nyuma, kwenda kuingia mbele zaidi ili isipotee maboya zaidi. Anamsubiri sasa kwa wakati huo anajaribu kutabasamu, lakini kwamba binti haonekani. Hii ilimpa mashaka zaidi, akajua basi kila kitu hakijaenda sawa. Basi kwa binti anarejea katika jumba huko. Leo fika aliweza kukutana na mama. Mama alivyomwangalia akatambua tu huyu ni pacha na sio yule mara ya kwanza ambaye alikuwa ni prince, yaani huyu ni wa kike tu. Anaambia nahitaji uitunze sana hii siri mpaka utakapokwenda kaburini, sije ukaruhusu mtu yote aweze kujua kama ni wa kike, na hivyo saizi unahitaji kufanya majukumu ya kianaume zaidi ili uonekane wewe kama ndo prince. Hii ilimkera sana binti. Hata hivyo aliweza kutoka nje akiwa na ghadhabu sana. Lakini sasa akiwa anatoka kwa ghadhabu, aliweza kushuhudia kitu kimoja ambacho kilimshtua sana. Yeye na Chibonge walimwona mzee, yani babu yake, akiwa na mamake wakiteta jambo moja juu ya kitu ambacho kimetokea kwa ndugu wa bwana mdogo ambaye ni pacha yake. Dogo live aliweza kuona mwili wa mwenzake ukiwa unafunulia hapo, na maana tayari ameshaweza kukata moto yule ambaye alikuwa ni the real prince. Mama analia, machozi yanamtoka, lakini nini angeweza kufanya? Na inamfanya binti ambaye anafahamika kwa jina Adami kugundua kwamba mambo yamebadilika zaidi. Hai sasa katika Paris huko, bwana mdogo anambamba anahitaji kuingia japo Apate nafasi ya kumuona yule kijakazi. Basi waliweza kumuona miongoni mwa binti ambao wanafanya kazi katika ile eneo. Anasema mimi naitwa Jung Jun. Nilikuwa namtafuta sana Dami. Anasema hata hivyo hata huko ndani Dami hayupo kwa sababu aliondoka hapa muda mrefu uliopita, hivyo hakuna hata masalia yake katika ile eneo. Basi bwana mdogo alitoka akiwa anahuzunika sana, anajiuliza ni wapi ambapo ameenda. Lakini kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya, alikutana na mzee wake. Anamwambia nini ambacho kinakuleta katika ile eneo pasipokuwa na mwongozo maalum. Anasema anahitaji kuweza kutengenezewa nafasi ya kuingia katika jumba la kifalme. Lakini sasa upande wa pili kwa binti sasa aletewa diko la kutosha, lakini kwa sasa hata appetite ya kula haipo, kwa sababu tayari kuna kitu hakijakaa sawa katika fikra ya akili yake. Basi mama aitumia ushawishi mkubwa sana kuhakikisha anamsihi binti yake Dami aweze kula apate nguvu ili aweze kutimiza vitu ambavyo viko mbele katika safari yake ya maisha. Anakuambia ni kwamba ngoma limechenji kutoka kwa mfanyakazi hadi kuja kuchukua nafasi ya kiprinsi, sio mchezo. Kisanga na mwana. Asubuhi Chelia ameamka anataka kukunja mablanketi. Kumbuka huyu sio oji. Sasa akaanza kupatiwa mafunzo tu ili aweze kuendana na kile ambacho kinatakiwa kifanyike katika jumba la kifalme. Ashangaa kidondoka na vijakazi wote wanadondoka. Lakini pia siku ya leo alipata nafasi ya kukutanishwa na mtu ambaye alikuwa ni kama babu yake, lakini pia kulikuwa na baba yake. Hivyo alifika katika nafasi ya kuweza kumuona malkia pamoja na mfalme. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tu. Kazi ilikuwa ngumu sana kwa bwana mdogo, akajitahidi kadri anavyoweza kuhakikisha anajitahidi kufanya ili wasije wagundua kama kuna utofauti wowote. Japokuwa aliwafurahisha sana kwa sababu alifanya vitu vya tofauti zaidi. Mama pekee ndo alikuwa anajua kwamba huyu sio, kwa sababu ni siri tu ya mtu takriban kama tano tu katika parasi. Waambie wanaenda upande ambao hatakiwi kwenda. Chelewa waambie huko unakoenda siko. Baadaye binti alirejea akiwa na uchovu sana, lakini baadaye kuna kijakazi aliweza kumletea japo kitu aweze kupata ili kujiweka sawa zaidi. Alikuwa ni kasupu fulani. Lakini sasa kwa bahati mbaya, mdogo akiwa anaonja aliweza kudondoka kibakuli na vile vipande ambavyo vilikuwa pale chini aliweza kumkata kidogo binti ambaye alikuja kumhudumia. Basi alikuwa hajui mwongozo zaidi, anasema ni makosa yangu, lakini bwana mdogo alikuwa anatoa msaada. Ghafla mama aliweza kufika, akasema siku zote unatakiwa ujue prince hajawahi kukosea, anayekosewa ni mtu wa pembeni na sio prince. Hivyo atakiwa ni mtu ambaye unachukulia uangalizi wa watu wengine, hiyo inakufanya wewe ni mtu wa kuheshimika na kuogopwa zaidi. Alichelewa anamwambia Maza, mimi nahitaji kuishi maisha yangu na kugundua kwamba kuna nafasi ya kuwa na huruma na kutambua kile ambacho wanapitia watu wengine. Basi Chalea kwa zidi kujiweka sawa zaidi, akiwa anafanya zoezi la kupiga mishale kutana na Chali mmoja hivi. Anasema unaitwa nani? Chaambia mimi naitwa Yuni. Anambia nini ambacho mnaendelea nacho kwa siku ya leo? Umesahau kuwa leo ni siku muhimu sana kwako Prince, hivyo utakiwa uwe makini tu, sababu leo ni siku ya birthday yako. Hivyo kila mtu amejumuika na wewe au anakuja kujumuika na wewe kutokana na kile ambacho ni kama sherehe maalum sana kwa upande wako. Sasa bibi anashangaa birthday tena? Ni sherehe ambayo inafanyika kwa ajili ya Prince. Kumbuka huyu ni pacha tu, sio yule oji. Yaani huyu ni wa kike na yule alikuwa ni wa kiume, baba na baba. Hapa picha ni kali zaidi. Basi alifanyiwa sherehe kubwa sana akiwa ni kama prince ambaye kwa baadaye anatarajiwa kuja kuwa the king. Watu mbalimbali na viongozi wa wadhifa wa juu waliweza kufika kumpongeza. Sasa kuna bwana mdogo ambaye anatambulika kwa jina la June. Huyu bwana mdogo alikuwa ni mtu ambaye ana kumbukumbu ya nyuma sana na binti. Basi baada ya kila kitu kwenda sawa kadri kiendavyo, mzee anamwambia leo nimeunganika na wewe, na wewe unatakiwa utambue ya kwamba taifa lote linakutegemea wewe, na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukaja kuishape destiny ya Johnson, iko katika hatima ya mikono yako. Basi binti alitoka akiwa anahuzunika sana, lakini baadaye alihitaji kukutana na kijana huyo. Huyu kijana ana kumbukumbu naye ya nyuma zaidi. Kuna biashara ambayo alikuwa ameshaianzisha, lakini kwa sasa vitu vinakwenda kuwatenganisha. Chelewe kuja kwa sababu Prince alikuwa ni rafiki yake sana. Asitambue kwamba mkali ameshakata moto na hapa aliyopo ni binti ambaye anafahamika kwa jina la Dami. Asema hata hivyo nilikuwa natumaini siku moja ningeweza kupata nafasi ya kumuona huyo Dami, lakini sikupata nafasi. Ila tu nakuahidi kwa sababu naondoka, ipo siku nitaweza kurejea hapa. Huko nakoenda hakutanifanya Shindwa kutengeneza nafasi ya kuja kurejea kukuona tena. Hiyo hapo ni katika episodi safi kabisa ya pili ya mzigo bomba sana wa paa wa King of Action na The Chosen One. Bado kwa 0686414059 popote pale nje na ndani ya Tanzania, na ungana nasi tu uweze kupata burudani bomba zaidi. Hii hapa hizi chao kamsamida.